Hi friends, leo tunakwenda kureview plugin inaitwa Kick 2. Kick 2 ni aina ya science ambayo inatumika sana kwenye kudesign kick. Lakini kabla tujaingia huko, na kuomba kama huja subscribe, subscribe, lakini pia nimefungua group jipya la WhatsApp ambalo litatukutanisha zaidi mimi na wewe. Kwa hiyo ili kujiunga na hilo group, gusa link iko hapo chini. Kick 2 ninayozungumzia ni hii hapa. Hii ndio Kick 2 ninayozungumzia. Hii Kick 2 imegawanyika katika sehemu kuu mbalimbali. Ukiangalia sehemu ya kwanza hapa wamekuandikia ni pitch. Sehemu ya pili hii ni amp. Sehemu ya tatu hii ni click 1, hii click 2, hii hapa click 3. Hii pitch ni pitch ya kick yako. Unaweza ukatune kick. Lakini hii hapa amp ni sawa sana volume. Amp na volume ni vitu viko sawa. Kwa hiyo utaangalia tu sehemu gani kick yako isound sana, sehemu gani kick yako isound sana. Tukija hapa kwenye click 1, click 1 ni kale ka sehemu ka mwanzo kale tunasema kick tick, wengine wanaita kale ka attack ka mwanzoni kabisa ka kick, ndio haka mwanzoni. Lakini kizuri zaidi kwamba hii plugin inakusaidia wewe kulea click zaidi ya tatu. Kuna 1, kuna 2, kuna 3. Na hizi unaweza kuzilea kwa kuangalia hapa. Kama unaona hapa, hii click 1, hii click 2, hii hapa click 3. Ukiklik hapa unaona unachagua aina mbalimbali za click. Unataka kama effects, unataka kama hat, hi hat, kama hard, kama house. Wewe mwenyewe unaangalia. Ya pili na yenyewe hivyo hivyo, unaweza kalea click mpaka tatu, hata zaidi ya tatu. Iko ni kitu kingine. Kitu kingine ni unaweza ka add effect. Kwa mfano kama hapo unaona kuna EQ, unaweza uka high pass, uka low pass, uka boost baadhi ya sehemu. Hicho ni kitu kingine cha ziada kwenye plugin. Kingine wamekuwekea na distortion kabisa. Tena kizuri zaidi wamekuwekea na aina za distortion. Kuna clip distortion, kuna tube distortion, na hii hapa wamekuandikia nini? Wave. I think wave, yeah. Kuna low pass, pia kuna high pass, na hapa kuna level ya kumix. Je, unataka level gani, umix kiasi gani? Alafu pia kuna drive. Drive hii pia ni aina ya distortion, lakini yenyewe ina add kama high frequency kwa wingi sana. Alafu kitu kingine kuna compressor. Compressor ipo hapa. Kama unavyoona kuna ratio, kuna attack, kuna release, pia kuna makeup gain. Kingine una uwezo wa kubadilisha aina za wave mbalimbali. Kwa mfano kama hapo ukiangalia unaona kuna kicks, kuna sine, kuna tom. Mwenyewe utaangalia. Unaweza ukachagua ukabadilisha. Aina za wave zenyewe hizi hapa. Kama unavyoona nikisogeza huku naweza nikabadilisha pitch vyovyote vile. Lakini kingine kwa mfano kama hapo unaweza ukaifanya, kwa mfano kama umetumia kick, umepiga kick yako kwenye key mbalimbali, ukiklik hapa utaifanya hizi wave ziwe zinalia kulingana na key uliyominya. Kama ni C italia kama C, lakini ukitoa hii manake italia flat mwanzo mwisho. Hii hapa yenyewe inasaidia kufix baadhi ya pale frequencies zinapoingiliana sehemu moja. Hii unaweza ukaitumia kufix phase wanaita. Alafu hii kuna mute, alafu hii kuna solo. Nafikiri ni vitu vyote vinavyojirudia hivi, hii vyote utavikuta hapa kwenye kick, kwenye click 1, click 2, click 3, hivyo vitu vipo. Kitu kingine unachoweza kukifanya kwenye hii program ni kwamba una uwezo wa kuchagua preset unayotaka. Ukaangalia pa category, labda nataka tom, una click preset unayotaka. Utaona hata hizi kick tick zimebadilika. Ukija kwenye pitch na wenyewe utaona imebadilika kick yako. Kingine unaweza uka create mwenyewe afu na ukaisave. Ukaisave, unaandika jina hapa, ukiandika jina una click save. Nafikiri hivyo ndio vitu vya muhimu zaidi. Hivyo ndio vitu vya muhimu zaidi kwenye hii program. Ni program nzuri sana kwenye kudesign kick. Unaweza ukatumia kudesign kick. Hebu tuangalie namna inavyoweza kufanya kazi.
Hadi hapo nimefika mwisho. Hii ndio Kick 2. Ukitaka kuipata nimeweka link hapo chini, utaidownload then be free kuitumia. Thanks for watching. Hadi siku nyingine, thank you.